Nafikiri wanasubiria matumbo yamelegea kidogo, si ndio?
Vijana mpo, mnaambiwa mpo.
Vijana mpo? Ujue pasipo nyinyi sisi leo tusingekuwepo. Kwa hiyo tunalazimika tuje tuwe nanyi. Kwa hiyo ndo maana kila wakati tukisema tukitaka kuwasalimia lazima tuanze na nyinyi, maana nyinyi ndio walengwa wakubwa katika shughuli hii. Sawa, mimi natambua uwepo wenu, niwashukuru kwa kuwepo nyinyi, lakini pia niweze kuwashukuru wote hao hapa ambao wameweza kuungana nasi tangu tulipokuwa tumeanza kwenye maandamano yale na mpaka tulipokuja kuchukua nafasi zetu hapa. Tumewasikiliza watu mbalimbali wameshaongea hapa kwa nafasi zao, na mpaka saa hizi imefikia nafasi yangu mimi mwenyewe kuja kuongea na mimi hapa. Sawa, kwa hiyo nawashukuru watoto kwa kuja kuungana nasi kama nilivyokuwa nimesema, lakini nitambue pia uwepo wa mkurugenzi wa kituo hiki. Mimi nimezoea kumuita Maria Msaada, sijui kama ndo jina lake. Madam Maria yupo au ametoka kidogo, lakini naamini ndo jina ambalo nimelizoea, Maria Msaada, Maria Msaada. Lakini kiangalia hata kwenye barua zake tunazozipata kule zimeandikwa hivyo hivyo. Kwa hiyo nipende pia kumshukuru mkurugenzi wa kituo ambaye nimesema ni Madam Maria Msaada kwa kuweza kutambua nafasi ya JKT katika kuja kuungana nasi, kuungana na hao watoto, lakini kuungana na wasimamizi wao wote katika jukumu ambalo lipo mbele yao. Kazi wanaoifanya hakika ni kubwa ya kuweza kuwatunza hao watoto, lakini watoto hawa wanatoka mazingira mbalimbali. Sasa ukiona wanakuja mpaka eneo hili hapa, ni kwamba Mungu kwa namna moja au nyingine ametenda, ametaka watokee mikononi mwetu. Sasa na sisi ambao tupo hapa basi tuone kwamba nafasi ambayo Mungu ametujalia kwa kadri ya uwezo wake, na wewe kwa kadri ya uwezo wako wewe mwenyewe hakikisha kwamba umepokea mapokeo hayo na tumewatunza watoto, alafu hatua nyingine zitakazofuata sasa ni za Mungu yeye mwenyewe. Kama vile alivyoanza leo, hata huko mbele anakokwenda pia atatenda zaidi. Kwa hiyo niweze kuwashukuru. Tumeona kuna watu wametoka vituo vya watoto maeneo ya wapi huko ya Wazo, wengine wametoka Madale, wengine wametoka nafikiri maeneo mbalimbali kama walikuwa wametaja hapa. Kwa hiyo niwatie moyo kwamba msikate tamaa nyinyi viongozi ambao mmekuwa mkihakikisha kwamba mambo tuseme welfare za watoto zinaimarika. Tunajua wana changamoto nyingi, wana changamoto za ukosefu labda wa vifaa, tunajua na changamoto za kimalezi, lakini sasa ni wajibu wetu sisi wenyewe kuhakikisha kwamba hao watoto hizo changamoto zinatatuliwa. Mkiangalia mojawapo ni kama vile ambavyo Maria, mkurugenzi wa kituo Madam Maria amekuja kuleta wazo lake hilo kwa upande wa JKT. Na JKT nao kwa namna moja au nyingine ikaona ni bora iweze kuitikia maombi hayo. Sasa na mimi niseme tu maombi yale kama alivyoleta madam yalipata kibali. Kibali kile akasema kwamba hebu twende tukaungane nao hao. Sasa lengo ilikuwa ni ushiriki wa vikosi vinne vya JKT ambao vipo eneo la Dar es Salaam na Pwani. Vikosi hivyo ni vya Ruvu Mlandizi, ni Mbweni kilichopo maeneo ya Mbweni hapo, lakini pia kuna kikosi cha Mgulani ambacho mimi ndo natoka hapo Mgulani JKT, lakini pia kuna kikosi chetu kingine ambacho kipo wapi hapo Kimbiji. Kwa hiyo hivyo vikosi vyote tulielekezwa kwamba maafisa na askari waende pale wakashughulike, wakaangalia hilo jukumu lililopo mbele yao, alafu waone namna ya kuweza kuliwakilisha. Kwa hiyo sisi tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuliwakilisha JKT. Kimsingi hatuwezi kuleta JKT wote waje waungane nasi hapa. Kwa hiyo unakuwa na wachache. Sasa wachache wao ndo sisi. Kwa hiyo na sisi tumekuja kusikiliza, tumeona ambacho kilikuwa tumeendelea hapa tangu tulipofika. Unaangalia tu kwamba ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike hapa. Tumefika hapa tunaangalia mapokezi, tumetoka mapokezi, tumeandaa habari za maandamano kutoka pale tulipoanza mpaka na kuja kuchukua eneo letu hili hapa. Tumeangalia ni nini ambacho kinahitajika hapa. Lakini pia tumeona watoto wameweza kutuimbia nyimbo ambazo ni nyimbo za kutia hamasa, lakini nyimbo ambazo kama hata umekumbuka hata Madam Maria ambaye ndo mkurugenzi wa kituo ameweza kuzisifu, lakini pia ameweza kuziongelea kwamba ni kwa nini watoto wao wasiimbe nyimbo za kina Diamond, lakini wameona nyimbo zao zina base kwa Mungu peke yake. Maana yake ni Mungu ndo anayetenda kila jambo. Pasipo na Mungu hata sisi wote tulipo hapa leo na mimi tusingeweza kuwepo. Lakini Mungu ameweza kutupa uhai, Mungu ameweza kutupa pumzi, Na mpaka tunakuja kuungana na watoto hawa pamoja na wengine ambao tumekuja hapa kuweza kushiriki katika tukio hili. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tulikuwa tujisifu kwa hilo kwamba Mungu yupo upande wetu. Lakini baada ya hapo sasa tumepitia kwenye risala. Risala mbalimbali zimepita hapa, lakini mimi katika risala ya mwisho ambayo imetolewa na Father hapa, mojawapo ya konseni zimekuwa kama ni konseni tatu. Kumekuwa na tuseme ni mahitajio matatu. La kwanza wameongelea habari za vifaa vya shule, ukosefu wa vifaa vya shule. Ni kweli watoto hao wanahitaji kwenda shule, watoto wanahitaji kusoma, wakienda shule wanahitaji madaftari, wanahitaji peni, wanahitaji penseli, wanahitaji vifutio. Sasa wao wenyewe binafsi, na tukisema tukiachia kituo peke yake, kituo hakitoweza, na watoto wao wenyewe hawatoweza, wazazi wao nao ndo kama hivyo. Wengine inawezekana ni wazazi nao hawakutenda labda wajibu wao, wamemwachia Madam Maria aone jinsi ya kuwatunzia. Kwa hiyo hata ukimwambia tuletee peni, nayo inakuwa ni changamoto nyingine. Kwa hiyo niseme tu kwa ujumla, hao watoto wanahitaji malezi makubwa sana toka kwetu. Kwa hiyo changamoto ya vifaa vya shule kama alivyosema na sisi, na nitatoa tu baadaye kwamba ni vitu gani ambavyo tumewasilisha hapa, lakini pia ameongea tu habari za changamoto za kimazingira tu, mazingira kwamba wanaoishi inawezekana na changamoto zao yanahitaji kuboresha zaidi. Lakini pia jingine amesema kwamba ameomba nipeleke kwa mkuu wa majeshi CDF kwamba shida zao hizo changamoto ambazo wameziwasilisha, lakini wangependa wawe na kikao cha pamoja ili kusudi waweze kuongea au kumwasilishia nini kinachowasibu na nini ambacho wanataka wafanyiwe. Mimi binafsi nasema kwamba hilo nalichukua. Mimi hapa leo silitolei majibu, ila majibu ambayo nalitoa tu ni kwamba mimi nalichukua, nachukua hilo ombi, nachukua hizo changamoto. Sisi kumbuka tu kwamba tumetumwa na mkuu wa JKT, kwa sababu JKT nayo ni sehemu ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi. Kwa maana sisi tunazipeleka kwa mkuu wa JKT, afu mkuu wa JKT ndo atacoordinate kama maombi yenu yatapata kibali basi mtajulishwa. Lakini vizuri pia kama mngekuwa mmeandika barua ambayo inaweza ikaenda kule. Hii ya kwenda kuongea kwa mdomo, unaweza kukuta kuongea kwa mdomo lakini ikaishia pale. Lakini kulikuwa kuna barua, hata kama utafanya rejea, unasema tunarejea kwa barua yetu ambayo tumeomba hivi nini. Naamini mtaona jinsi ya kuifanya. Lakini mbali ya hapo, niseme tu kwamba sisi JKT kama JKT tumekuja na nini hapa leo? Tumekuja kuwakilisha nyinyi, tumekuja kuwakilisha jeshi letu la JKT, lakini pamoja na hivyo tukasema tusije mikono mitupu. Kwa hiyo JKT imekuja, tuna baadhi ya vifaa vipo kwenye gari pale. Tukimaliza hapa naamini tutamkabidhi mkurugenzi, lakini tumekuja na vifaa ambavyo gharama yake ni vifaa mbalimbali. Labda nikisema nivitaje kwa ufupi, angalau watu wakavifahamu, kwa sababu ni vitu ambavyo si kwa siri kwamba tumeleta nini. Ni vizuri tu hata yeyote akajua angalau kilicholetwa, alafu baada ya hapo mnaweza mkaona namna gani mtapangilia mipangilio nyinyi wenyewe. Naomba nisogee kwenye kivuli hapo, maana simu zina mwanga mdogo. Sawa, nikianza kusema tu vitu ambavyo